Ni aje, ni vipi mzuka mwingi, vibe kama lote. Mimi naitwa Kishua, hii ni Umoja TV. Na hapa pembeni yangu sasa niko na mkongwe mwenye bongo flava yake Feruzi Mrisho. Bro, ni aje?
Bwana bie bie.
Shwari?
Yani kama chewa mzee.
Ah, bwana, siku nyingi sana bro.
Ya, tunajua tena.
Ona leo umepata fursa ya kuperform kwenye jukwaa kubwa la Wasafi Festival. Kwanza wakati unaipokea hii taarifa, hebu tuambie ulipokeaje na ulijiandaaje kwa ajili ya hii show?
Kwa kifupi nilipokea kwanza kwa surprise kwa sababu ukiangalia ya ni matamasha mengi, ukiangalia Wasafi yashapita ya Wasafi mikoa mingi, kwa nilikuwa sikutegemea kama kwa Dar naweza nikaperform, so nilipopata taarifa nikaona Dar ndo kwangu, nikaona okay, Mkubwa Fella na timu yake na Mondi mwanangu, nimeona mdogo wangu wamenikumbuka kwa so yani nimepata yani kifupi nimefurahia, yani nimefurahia situation sana na nimeona imenifariji kwa kifupi.
Tutegemee nini sasa leo kwenye performance yako ya leo?
Mimi show zangu zinajulikana kwa kifupi, naimba na washabiki. Kwa hiyo washabiki wangu pale mimi ni muda kitambo sana sijakutana na washabiki wangu, sijaongea na washabiki. Kwa hiyo naona ni moment ambayo tunakutana na washabiki wangu na kubadilishana nao mawazo tena. Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi vitafanyika pale stejini.
Ene, okay, tunajua ulikuwa unapika mziki wako, ulikuwa unatengeneza ngoma nyingi sana tukawa tunakuona. Lakini hatujaona ule mwendelezo wa back to back. Umekwama wapi mzee, au management shida nini?
Ndo kama yani unajua kwenye mziki kuna changamoto nyingi, changamoto nyingi, so yani ni challenge zinakuwepo mpaka sasa hapo nilipo hapa leo kwenye show na niona nipo tena kwenye Wasafi Festival. Ni changamoto nyingi sana ambazo nazipitia. Nishapitia changamoto nyingi sana. Kama ningekuwa mwanamuziki mwingine sasa hivi ningekuwa nimesha quit hata na game yenyewe ningekuwa nimeshaachana nayo. Lakini hizi zote mimi nazichukulia kama changamoto. Na ndio maana unaona leo tena nipo kwenye Wasafi Festival, napanda tena kwenye jukwaa, washabiki wangu tena naona tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo back to back ngoma zitakuja nyingi, nishatoa kazi hapa katikati, lakini na kuna kazi zingine zinaendelea. Vitu kama hivi vinazidi kunipa mimi motisha na kunifanya niendelee kufanya kazi zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho si hatukifahamu kipo kwenye maisha ya muziki ya Feruzi?
Sidhani kama mna mimi vitu vyangu vyote vipo transparent, labda mahusiano.
Unapitia situation gani yani, unajua?
Nakutana na mitihani mingi, nakutana na mitihani mingi. Ya maneno kibao, watu wanaongea hivi, watu wanaongea vile, Feruzi kapotea, Feruzi asikiki, Feruzi kaisha kwenye game, rumors nyingi, unajua bwana. Yani maneno mengine kama unashasikia ngoma yangu na Kazaro, nimeongea vitu vingi, mengine ya kunikatisha imani, mengine ya kunifanya yani hata nichukie kabisa, kunikatisha tamaa, umeona? Yani mengi tu yanaongelewa. So vitu kama hivyo mimi nakuta nazichukulia kama changamoto katika maisha yangu.